Ile ingine iliyo njema. Uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuajalia, ametulinda mpaka tumejikuta tena siku nyingine mpya katika maisha yetu, tena tukajifundisha neno lake. Basi kabla hatujaendelea sana, wacha tukamkaribishe Mwenyezi Mungu akatufunza, akatusaidie katika prosesi hii yote ya saa hii. Tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, nasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, umetulinda usiku wote Jehova, na mambo mengi tu sana hadi tukajipata asubuhi ya leo tukiwa salama salimini. Baba, hatuna budi la kurudisha shukrani zetu za dhati kwako, tukikwambia ni asante Baba, na tunajikabidhi kwako tena Baba, tunakuomba ukatulinde katika shughuli zetu zote za siku ya leo Baba, tunakuomba ukazifanikishe popote tutakapokwenda Baba, wacha tukaone mkono wako katika maisha yetu. Peke yetu Baba, tunasema kila siku hatuwezi, lazima wewe Mungu wetu ukatusaidie, maana wewe ndio mwanzilishi wa haya yote Jehova, mwanzilishi hata wa maisha yetu Baba, jinsi tulivyozaliwa Baba, hata wakati tumefika na mahali tunaelekea Jehova, wewe ni Mungu na milele utabaki kuwa Mungu. Maisha yetu yote kwako ni kama yalishaandikwa kitambo, wewe yote unayajua Baba, wasiwasi wetu, mihangaiko yetu, wewe mwisho wetu nakujua. Tunakuomba ukatusaidie ili tukaweze kukuamini ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako, na wewe kila kitu Baba unakienda kuifanya sawa sawa na mipango yako. Baba, tunataka kufundishana neno lako asubuhi ya leo. Nakuomba Baba ukatufundishe, ukatumie Roho Mtakatifu, akatufanishe kuelewa, zaidi ya yote akatuongoze Jehova katika maandiko yako, katika mafundisho haya wanaamini ya kwamba yanatuhusu sie sote, na ni kwa jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi ni asubuhi ingine iliyo njema, Mwenyezi Mungu ametulinda na tumefika asubuhi ya leo, hatuna budi la kumshukuru na kumwambia ni asante. Hivyo basi tutaendelea na ile topic yetu ya pesa na ngono. Jana nilikuwa nimeifikia kwa making out, sasa leo tutaanzia kwa pornography. But kabla niendelee, nataka kupatiana kitu hapa ama kusema kitu ya kwamba ndani ya sisi sote tuko na akili. Hii akili Napotilile akasema it's a treasure, yaani ni kitu ya thamani sana katika maisha ya kila mwanadamu, lakini lazima hii akili tuicontrol, manake iko na uwezo mara mbili, iko na uwezo mara mbili, uwezo wa kuumba na uwezo wa kuharibu. It has the power to construct, at the same time it has the power to destroy. So the only way is for you to promise yourself that you will use your mind in constructive way, or else itakuwa on the other side ya destruction, na hiyo itakumaliza. So promise yourself, katika haya mafundisho yako yote, part kubwa yenye ina play a big role, it's your mind. Nikisema tajiri na maskini, tofauti zao ni mafikra. Fikra ziko wapi? Katika akili. Akili ndo in between spirits na mwili, yenye inasimama hapo katikati ni akili. Lazima utume akili yako iende kwa spirit, ichukue nguvu ya empower akili na mwili, ama uache mwili wako utoke ukatafute nguvu ikuje ipatiane nguvu za mwili kwa akili yako, mwili isukumwe mambo ya kidunia, na matokeo tutayaelewa, tutayaona tu. Anyway, basi tusibase na huko hizo sana, tuta recap. Nataka tu recap haraka haraka then tuendelee. Mungu atusaidie, kama leo inaweza kuisha itakuwa mzuri, ndo at least kesho tufanye chapter zingine ama tuendelee na mafundisho mengine. Wacha nianze tu recap ya jana mahali niliishia kwa casual. Tulisoma mambo ya lust, tukasoma casual sex, tukafika kwa making out. Sasa hii making out, wacha nifanye recap. Making out happens in the streets, in cars, in cinema hall, in the office, in the bathroom, in elevator and in parks. Making out involve intense kissing, touching under the clothes, folding and oral sex. It is foreplay without sex. Making out steal the glory out of a kiss, a touch, and the fiction of bodies. It reduces everything to release. It is a raw deal and a curse to true love. Making out ni hiyo kudarana darana, hiyo kukiss, mara umemspank, mara amekugusa sijui wapi, mara boss. Inaanzaga hivyo kidogo kidogo, na akili sasa inachukuaga hii information.
Inaenda kuprocess, utaanza kumtamani. Waswahili wakasema mzaa mzaa utumbukia usaa. Yeah. Hauwezi toka from nowhere ati uko serious unaenda kwambia inaanza kati hiyo jokes jokes tu, kugusana, kuvurutana, kuhagiana, kushikana kidogo, umempek kidogo, kakiss kidogo, bila kujua uko deep, bila kujua maybe soul yako imejitie na yeye already. Najaribu kumsahau, haitoki. Ya, anaanza kucompete pengine na bibi ana. Anyway, it was just a recap. Tuendelee na the main issue ya leo, na tulikuwa tunaanzia hapo kwa pornography. Nimepromise. Pornography. The picture has imprisoned many men. The picture has imprisoned many men. It starts out with curiosity before knowing it's a regular visit. Hiyo pornography. Nilikuwa nasema sio necessary uende kuangalia the real act. Unajua tunasema wewe si watch hizo sijui nini, but miziki unayopenda kuiangalia ni hiyo yenyewe. Magazine. Wanawake wako huko kiuchiuchi tu wanatuonyeshaga mitindo. Ni hiyo already, kumbuka. Kwa Facebook siku hizi, Instagram, TikTok. Hata nakuja kutuonyesha fashion wakidance mbele ya kamera na hizo nguo zenye wanavaa. Boss. Nasemaga the picture has imprisoned many men. It start out of curiosity before knowing it's a regular visit. Before ujue kila saa unapendaga tu kwenda kwenda tu. Na unajua shetani anapanda mbegu. Noto, wacha nikuje ni expound hapo kwa pornography. Katika hizo pornography venye nilikuwa nasemaga ni lust ilipatianwa, ilianzaga huko huko majuu. Kwetu Afrika hatukuwa na hizi vitu. Hatungesimama hii mambo ya uchi uchi. Hata kama tulikuwa na tamaduni zetu za kudance, kuna mahali zilikuwa zinadansiwa very controlled area, na sio kila mtu angeenda ku access hizo area, hapana. But sasa watu wakaanza kuziexpose. Now the entire world imechange. Not just in Kenya, the entire world. Sasa hizi spirit, ngono, spirit haiwezi kukufuata kama mwenyewe hujaikubalisha. Ati haujasumbuana nayo mahali, hujachokozana nao mahali kufuate tu yenyewe. Wewe mara mingi unaiprovoke ama inatumwa na wale maagent, nawe unapenda, unaanza kufanya vitu na inakuingia. The moment naenda kuwatch watch hizo vitu, ni spirit ya lust inakuingia, ama ni spirit ya ngono inakuingia. Sasa ukiingia hiyo spirit inaanza kucontrol. Ni the Holy Spirit huwa anakuingia, anaingia mtu anamtransform, anaanza kupenda mambo ya Mungu, akianza kufanya dhambi anachafuka. Na pia ni spirit ya ngono huwa inaingia. Sasa inakupea curiosity kutaka kufanya bila kujua perversion imeingia, prostitution imeingia, pornography, masturbation, hizo vitu zote zinaingia. Ni kuna mahali ilianza. So chungana na hizo picha. Hey. Those nude models begin to satisfy your lust and feed your fantasy. Yeah. Na spirit kanaingishwa. Then unaanza kupenda kupenda kina Nicki Minaj wakitingisha hizo vitu zao. Wakikaa uchi uchi kidogo kidogo, sasa ushakuja huku kwetu sasa. Wainame ama wasimame. Hey. Boss, wabebe. Ndio hizo kasikie vibaya huku kwenu. Niko na dem, mwenye ako na dem pia. Sasa, Anguka nao ukipata new catch, ndio hizo. Ndio hizo. Nairobi yule. Yaani ati kushare ni mtindo, the order of the day. Siku hizi kushare mwa bwana ndo fashion ya wanawake. It is ungodly. It is ungodly. Na itatukula. Na success tusahau. Yoshua akaambiwa. Ngoja tusome. Joshua 1:8. Joshua alipewa manual ya success. Akaambiwa aje? Let me read. The Joshua 1 chapter, I mean, chapter 1 verse 8. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only and only then you will prosper and succeed in all you do. This is my command Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged, for the Lord your God is with you wherever you go. That is chapter 1, verse 8 and 9. God is with you. God is with us. But sheria yake, we must read this book and observe its instruction and meditate on it day in, day out, daily. Only then, only and only then, we are going to succeed. Only tutapataka hizo achievement na influence na wealth, na tutaweza kuleta uwepo wa Mwenyezi Mungu. Najua unapenda sana maisha ya kitajiri, yeah. But trust me, it has a price. And we have to pay the price kwa sisi kuingia huko. And this is the price. So, bro, hi. Porn is addictive. It takes away the real experience of sex. It takes away. Married men begins to demand too much from their wives. Porn brings boredom to sex. I believe hiki tumesikia. Tuwezi kula sukuma kila siku. Oh, huwezi kula bibi yako tu kila siku na wanawake ni wengi. Hii yote lust ambayo ikaanza kuleta pornography. Imeanza kutoa tamaa, badala tutamani wanawake wengine. Akaongea huko nini Instagram, akasemaga si ati bibi yako, si ati wasichana wengine ni warembo kushinda bibi yako, ni umalaya inakusumbua. Aliongea kakoti kadogo lakini kamebeba meaning kubwa sana. Ni hiyo spirit inakusumbua. Huwezi ridhika na bibi yako juu sasa ulishajichafua akili yako. Nikianza nikasema hiyo part ya brain, the brain ni kitu inaweza kuwa constructive na kitu inaweza kuwa very destructive. So ukijikuta hauridhiki na umeharibu akili, umeharibu test. Nakiambia mwanangu, yasikize maonyo. Toroka mwanamke mkorofi ama mwanamke mwenye hanaga maadili. Lakini sasa utakuta kuna watu hawawezi toroka, washaonja, washanaswa na shetani, na shetani anawadrive venye anataka. Boss, tutafika hapo mbele. It causes men to see women on the street and at home as useful for only one thing, sexual satisfaction. Hiyo lust, hiyo spirit na pornography. Hata bibi yako unamuona tu ni chombo tu cha ngono tu. Uje tu, sipokupea mnakorogana sijui nini nini. Katika marriage, so their marriage, sex and love, in fact hata haziko huko. Kuja tufundishane huko. Wame chapter gani? Understanding, wisdom and information. Those are the basics for marriage. So sex and love hata haiko. It is a by the way ya kublend. But marriage is more than that. Hiyo haikuwa ya leo, but it's a promise nitakuja nifundishe hapa. Porn is a monster to be slain by courageous warrior. Kataa hiyo kitu. Kataa hiyo kitu. Usiangalie, na sio tu kwa manyimbo tu peke yake na magazeti, hata kwa streets. Mimi nasemaga last it's released na ni shetani, hiyo ni strategy ameamua tu mademu avaa hivyo. Please usiangalie. Hiyo kichwa yako hiyo iko na uwezo, ita process tu. Itafikiria wewe ni mwanaume. Utalesi otherwise, lakini kama wewe ni mwanaume utafikiria, utaona. Na usipo ya sawa. Prostitution. Sawa. We have advanced ways nowadays. The obvious one is picking up the girl from the street, another one from the pub. There are always women waiting for a lonely man at the pub. Of course, it's never without a fee. Yes, najua kitambo malaya alikuwa anaenda kusimama kwa street, unaita hivyo, ama unaenda kwa pub, kwa club, I mean, then unapata kamalaya, oh, unaenda naye unamlipa hivyo. Hiyo ilikuwa ya kitambo, but hata sasa iko set ya kitambo tu hivyo, iko hadi sasa. Haya, then we have other arrangement. A man pays an apartment for a woman or buy her a car or pay school fees for her or for her children. The understanding is that there will be Ikasema it occurs for various reasons: father and mother wounds, sex abuse, past experience, upbringing, curiosity and unmet emotional needs. Shape sexual orientation. Shape sexual orientation. Wrong sex orientation. Yeah. Wrong sexual orientation. That's why nikasema wakati mwingine, enyi wazazi, mko na jukumu la kufunza watoto wenu kuhusiana na ngono. Kwa nini saa hii shetani hayuko jokes kuwafunza mambo ya ngono? Ikisema sex, I mean, wrong sex orientation. Ataenda pata mafundisho huko na mtu ambaye anataka kumwangusha. Sasa wengine, kama siku nyingine nilikuwa kwa internet fulani hivi na kisoma about marriage. The article was very good about marriage. But sasa nakuja kuona wametuma picha, walikuwa wanaongelea marriage, but wamekuja kutuma picha two men marrying. I was like, eti? So, I say wamefanya research. But sasa hapa kwa marriage hata wanaletea wanaume wawili. What is that? Na sasa nakutaka kuna mapadri hadi watu wanaitwa kanisani kufungisha ndoa ya wanaume wawili ama wanawake wawili. Are you out of your mind? It is ungodly. It's ungodly. Kama mapasta hawawaambii, mimi nitasema. Kwani mwanzo Mungu akiumbia Adam Eve alikuwa amechizi? Kwa sababu hiyo mwanaume ataacha babake na mamake na ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. I think Genesis. Man and the woman in the garden. When the Lord made man, the see you. Iko chapter 2. Chapter 2, verse 18. Then the Lord God said, "It is not good for a man to be alone. I will make a helper who is just right for him." So the Lord God formed from the ground all the wild animal and all the birds, whatever, blah, blah. Twende chapter 21. That was 18. So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep. While the man slept, the Lord God took out one of the man's rib and closed up the opening. Then the Lord God made a woman from the rib, and he brought her to the man. At last the man exclaimed, "This is one is bone from my bone and flesh from my flesh. She will be called woman because she was taken from the man." This explains why a man leaves his father and mother and is joined to his wife, and the two are united into one. Now the man and his wife were both naked, but they felt no shame. Nakuja hapo kwa hiyo part ya mwisho. Ni kwa bibi yako pekee haunaga aibu, ama ni wewe mwanamke, ni kwa bwanako pekee mahali wewe unaga aibu. Unaweza toa nguo na hata usisikie like any kind of guilt. But ukijikuta uko kwingine unajificha ficha kwanza, it is a wrong place. Haya, tutaendelea. I do not condone those who are trapped in it, but I believe that the struggle of guilty, the vulnerability to disease, the suicide rates, and the fear they endure is not worth the pleasure. Bro, weka huko huko ndani. Hizo mashida, maguilty, mapain, magonjwa sio lazima bro. Mwanzo kwanza ni kinyume na Mwenyezi Mungu, unajipeleka mbali sana na Mwenyezi Mungu, na tena wewe mwenyewe ndio unajiriski. Haijalishi kama mamako alikukataa ama babako alikukataa ama ulibakwa ukiwa mtoto. Wengine wajua wanabakwa wakiwa wadogo. Sasa hizi pain, the only way ya kumaliza hizi pain sio kuingia deeper huko. Ilikuwa mipango ya shetani, na shetani kazi yake ni kukuangamiza kabisa. There was a reason why you came to this world. Na ukiendelea into this line, Hakuna kitu utaifanya, hakuna kitu kitasimama ati sababu yako. Hapana, haina haja. Tafuta Mungu, ataponya hizo mavidonda. Toka huko, toka, itakuumiza zaidi. Those people are just using you. Passion imewaingia, pia imekuingia. Mi waonaga dume hii imeweka hadi wigi, tengeza sijui pedicure, inavaa sijui vinguo gani, imepaka sijui nini. Boss, boss, I believe Mungu anaona and God will help you because I know you are struggling. You are struggling. Deep inside you know jamii haikukubali. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka mbegu ndani yetu ndio sasa tuweze kuendelesha kizazi. Sasa Mwenyezi Mungu akikuzaa mwanaume, ina maana upate womb man, mali hii ume wako itapata mahali shamba mbegu iweze kuzalisha mwingine ama kuproduce another being, iendeleshe kizazi. So we ukikuwa kilele ama kishoga, hakuna uwezo ya continuity hapa. Mbegu unaweka kwa mavi, acha tuseme tu mbaya hivyo ya. Mbegu unaweka kwa mavi, haitaizaa. Hauwezi weka mbegu ya mahindi kwa floor u expect itazaa ama itaingia kwa grow ilete mazao. Unapanda mbegu moja inazaa mahindi mengine hata 50, ama mahindi 50 akienda kupanda tena yataleta mahindi mengine zaidi. Hivyo ndo Mungu alivyotengeneza Adam, alimpea hii uwezo ya continuity, alale na Eve wakazaa Abel na Kaini, na ikaendelea hivyo kizazi hadi leo kikatufikia. Hata pia wewe uko na jukumu la kuendeleza kizazi. Babako angekuwa hivyo, baba ungefika, hatungekujua, hatungekuona, mchango wako hatungeupata. Kama babake Kenyatta angekuwa kimende, pengine hata nchi yetu hatungeifaulu, haingekuwa na founder. Yeah. So yoyote chenye unafanyaga ujue kiko na consequences huko mbele. Maybe kwa sasa unaona ni uchungu, hata unataka kulipisha babako aliyekuacha, mamako aliyekutakataa. Hata sikiza, babako na mamako alitumika tu wakulete katika hii dunia, lakini ilikuwa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Abrahamu ni Yeremia akaambiwa 1:5, kabla hata sijakuumba nilikutakasa na nikakufanya nabii wa mataifa. Kabla hatujaumbwa Mwenyezi Mungu kuko na kazi alikuwa ameipanga, ndio akasababisha wazazi wetu wakutane, watuzae, tukuje tufanye hiyo kazi. There was a reason, there was a purpose. So mimi babangu na mamangu mara mingi nasemaga walikuwa starehe zao, mimi nikitokelezea. Sasa kuko na lengo, mimi ni financial na mimi ni apostle, at least nilikuwa nikuje nikuhubirie. Hii kitu hata babangu na mamangu hawakujua, hata mimi mwenyewe sikujua. Nakumbuka mamangu akiniambia, "Oh, utakuwa pastor," niambia kwendeni, mimi siwezi fanya kazi ya hiyo ya kutapeli watu. Nilikuwa nasemaga hii kazi ni matapeli. Nilikuwa hata sometimes huko kanisa siendi. Nilizaliwa kanisani, nikaenda kanisa nini, kufika age fulani hapo, singekanyaga. Na kama ningeenda kanisani, kanisani kwetu kulikuwa kunapikwa. Sasa ningeenda kukula. Time ya mikutano kuna mademu wasichana wanakuja. Sasa hiyo at least huko ndo ningeenda at least. Intention yangu haikuwa ati kwenda kusikiza mahubiri, nilikuwa dunia yangu tu. Lakini yote akapita, Mungu alikuwa ananitengeneza tu. Ananitengeneza tu. Na mahali akakuja akanipeleka sasa. Huko sasa ndo nilijua Mungu ni nani. Na from there hii kipaji ilikuja. Haijaanzia hapa nje, kuna mahali nilikuwa nikichapa mzuri uinjilisti. Yeah. Spirit ilikuwa ikinitumia. Hadi sasa hivi nasemaka nakuja huko juu. Au mashetani watatambua kwamba nguvu za Mungu ziko, tuko nazo. Na thank God, sasa nimeanza kuona ma signboard, worship za kanisa, makanisa anaitaga watu kesha 31st, 20, hiyo 25th. Tafadhali na tushikilie makesha ya Mungu. Hizo mapicha picha hizo ma signboard tutazibadilisha. Hizo mapombe pombe zimejaa kwa ma signboard huko. Na kutokea sijui mangono ngono, mawaini, Biashara sinaga shida nazo, lakini hizo advertisement zingine hizo za kuingisha watu ulevi, ulevi wa ngono, ulevi wa pombe na madawa, nasemaga na nguvu mingi, tutazibadilisha. I swear. Kama jinsi Mungu aishivyo, hizo ma signboard tutazichukua from the whole Thika Road. Tutakuwa na zetu over 30 signboards pure neno la Mwenyezi Mungu. Huko tuta display mavifungu kabisa, tutaweka quotes za Mwenyezi Mungu. Wakati uko distress, usome neno la Mwenyezi Mungu likupee power. Na hii ni maono, mtu aishukue. Sinaga shida naye, it's my idea na ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama uko na pesa, let's work. Lazima ukapoteze pesa na wanawake pale. Chukua signboard moja, ilipia hall ya tuweke kazi za Mwenyezi Mungu huko. Kina Pastor Ezekiel wakiweka signboard zao za mikutano, hiyo ndio kitu tunataka bana. Tufanye marketing ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna show pengine Uhuru Park, kuna show pengine any stadium, mahali unataka watu tukuje tuombe Mwenyezi Mungu. Call us. Yeah. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Na magari zetu tafadhalini. Mtu uko na mashida kwa kichwa, umejaa, mtu unapigishwa mangoma, magenge tu. Jaza uchafu kwa akili, boss. Let's use this place ikuwe platform. Enyi Wakristo, mimi nataka tu grow, tukue wealthy, ndio tuweze kuleta mama watatu zetu kwa barabara zetu. Wacha tusikize neno la Mwenyezi Mungu, tuhubiriwe asubuhi tukienda, tuachene kusikiza na kina King'ang'i na matanisho. Hakuna kitu inatuongezea after all. Ama ukisikia ndoa imevunjika, alafu imevunjika sawa, na kuna watoto wanasikiza wakiona venye ndoa ni ujinga, hati kuwa na mtu mmoja ni ujinga, then tuna expect hao watoto wakuje wathamini ndoa, na wakati tuliwaambia ndoa ni ujinga, tuna promote ngono, kashashasha, sijui kizunguke, sijui kiwasha kidukulu. Boss, hawa watoto si wajinga, wanajua kidukulu ni nini. Na unaanza kuweka curiosity ndani ya watoto wakiwa very young. Huyu mtoto hii stage ya rebellion ikifika, ulipea information, atakuja kuexploit kidogo, amenaswa kwa madawa. We need things to correct the society, and it is us to correct our society. Nilisema siku ingine hapa, kina Elon Musk na Biden wenye wanakujaka from outside hawanaga upendo na nchi yetu, wamekuja kututumia. Sisi wenyewe ndio tutasimama tutengeneze nchi yetu. We are going to transform our country. Wacha tutengeze nchi yetu kama Dubai, kama US, tukuwe na mabarabara za magorofa, tukuwe na kila kitu yenye tunataka hapa hapa kwetu, na sio kutoroka nchi, hapa hapa kwetu. Hiyo kitu ambao wanatoroka wakienda kuitafuta mwanzo. Anyway, sitatukana, sometimes ni kazi na tunapata mapressure, but intention ikuwe tuende tutafute tulete. Si tuende huko uindaga. Kipaji chako, nguvu zako zitumike na watu wengine. It's time tuongeane ukweli, ama finance guy. Tukitoa talent from our country, tumetoa nguvu, tumetoa uwezo wa kifedha, huyu mtu katumike na nchi nyingine. Boss, wewe ukifanya kazi mahali, you are just an expense. Safaricom, tuambiane ukweli, Safaricom Kenya, faida kubwa zinaenda na wenyewe. Safaricom si ya Kenya, hata serikali iko na shares. Owners, real owners ndio wana determine mtakula ngapi na mingi ziende na kina nani. So if Safaricom is not our company, Coca-Cola is not our company, hata kama imetupia employment, tukifanya hizo makazi they reap the best, the most. Mbona na sisi tusitengeze kampuni zetu hapa kwetu Kenya na tuzi extend? Kwani wako na nini yenye sisi hatuna? Kama wanaomba Mungu wenye wanaomba Mungu, ambao pia sisi tunaweza muomba. Let's build these companies. Yeah. Na tuzitoe tufungue branch US. Kwani nini wanatuletea Barclays, B Bank? Hizi zimetoka the International Bank. Tutengeneze zetu pia zifike huko. Kenya Women, I salute you. Equity, I salute you. KCB, I salute you. Now zifike international. Yeah. Tutakuwa kubarikiwa. Next yenye inakuja, winning the war. Tunajua ni kazi ngumu, then how do we win? Siwezi acha hii topic ikiwa hanging. Lazima tumalizie.
Jinsi gani tunaweza shinda vita hizi. Man sex is a gift, we must defend it from the dirt that spoil its beauty. We must reject every perversion and return to dignified sexual experience. The above perversion are always pointer to a deeper problem that we need to deal with to find our masculinity, tupate wanaume wetu na ujasiri wetu. Next ni winning the war. Natumai Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaweza kuelewana na mtakuwa kubarikiwa. Shinde vyema, tukutane in the next episode.